Sehemu hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha, ambapo hapa tunapata udondozi wa nakala kadhaa zilizotufikia katika meza yetu ya Kumekucha katika siku ya leo Jumanne Septemba 10 mwaka 2006. Kwa ukubwa kabisa naanza na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika mjadala hukumu ya kesi ya Lissu, mwanasheria watoa ya moyoni, Mbowe asema safari ya kutafuta haki bado, Spika Ndugai asema jambo, Lugola agiza Nabii kukamatwa, waenda Qatar kujifunza kulea, maandamano ya wanafunzi yatawanywa na mabomu. Habari hiyo unaweza kusoma ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. JPM amwaga bilioni 33.5 ujenzi hospitali za wilaya. Habari hiyo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Mwalimu mbaroni kwa tuhuma za kumcharanga mapanga mpenzi wake. Gazeti hilo ni habari hiyo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Wakili Kibatala kulia aliyemtetea aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akisalimiana na wakili wa serikali katika mahakama ya kuu kanda ya Dar es Salaam siku ya hapo jana. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe linavyoonekana katika siku ya leo ya Jumanne, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mwananchi nalo laandika jaji aeleza alivyosumbuka kuamua maombi ya Lissu. Mwanasheria huyo asema atakata rufaa kwa kuwa mahakama imeonyesha hofu. Naam. UDOM yazuia matokeo ya wanafunzi 8500. Ziara ya Waziri Lugola da ya mkatisha nabii. Serikali kuwashughulikia waliohusika mtoto kukatwa kiganja. Habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Maandalizi mtihani darasa la 7, wanafunzi wa shule ya darasa la 7 wa shule ya msingi ya Uhuru jijini Arusha wakisafisha madawati yao kwa kupiga msasa jana, ikiwa ni maandalizi ya kufanya mtihani wa taifa ya kumaliza elimu ya msingi. Wanafunzi darasa la 7 nchini kote wanaanza kufanya mitihani hiyo inayofanywa kwa siku 2 mfululizo. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi limeandika, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Habari Leo nalo laandika mabunge madola ya Ibania Afrika Kusini kubagua wageni, lakini pia Lissu akwama kortini, Ndugai kicheko. Habari hiyo inaweza kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia magari yanayotumia gesi umeme yashika kasi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Nabii atiwa mbaroni kwa mahubiri ya kelele. Lakini pia Wajerumani wamwaga mabilioni da. Imekuwaje na mabilioni hayo yanakwenda kutumika katika maeneo gani ya kimaendeleo? Majibu yote yanajibiwa na gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya leo ya Jumanne Septemba 10 mwaka 2019 nalo laandika mahakama ya mgomea Lissu ni kesi ya kupinga kuvuliwa ubunge, Ndugai apongeza. Familia ya fichua siri ya Mugabe alivyokufa na kinyongo. Watumishi Wizara ya Kilimo TRA wadaiwa kwa rushwa, wadakwa kwa rushwa ya shilingi 500,000. Majosho ilivyosaidia kuepusha mifugo na maradhi Mwanza. Lakini pia katika habari picha ikimuonesha ikiwa imeandika chini ya ulinzi kwa maandishi makubwa, polisi wakimpakiza kwenye gari mchungaji wa kanisa la Pentecost Power Ministry aliyopo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, Elia Mahela, kutekeleza agizo la waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola aliamuru akamatwe wakati wa ziara yake jana kwa dharau ya maelekezo ya serikali baada ya wananchi kulalamika kelele za kanisa hilo. Naam, gazeti la Mtanzania ni vyema ukapata nakala yako na kusoma habari hizi kiundani zaidi katika siku ya leo ya Jumanne, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Uhuru nalo laandika Mzee Mwinyi azungumzia mazito akimlilia Mugabe. Lakini pia namba 18 utumishi wa maombi yafungua Lissu mahakama kuu. Tundu Lissu abwagwa, mahakama yaeleza kiundani hoja nzito zilizomkwamisha hadi akashindwa. Spika Ndugai asema alijitakia kwa kiburi na jeuri, alipaswa amuige Mbowe. Naam. Waziri Kalemani akunwa na kasi ya ujenzi wa bwawa la Nyerere, lakini pia waziri aingilia kazini kunasa wapige kelele mtaani. Familia yatimua mbio kumuona waliyemlilia matanga Morogoro. Naam, gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Hivi ndivyo ambavyo linavyoonekana kwenye picha hapa namuonesha aliyekuwa mbunge Tundu Lissu, lakini pia pamoja na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Gazeti la Tanzania Daima nalo laandika Mwinyi aeleza Mugabe alivyoisaidia Tanzania, lakini pia jaji asema kesi ya Lissu imenitesa. Mbowe asema watarudi tena mahakamani. Mjadala mkali waibuka kila kona. Spika arusha vijembe, Lissu adai jaji amechemka. Naam, kujiua kwa stress kwa shtua viongozi wa dini, migogoro ya mapenzi, umaskini vyataja kuwa chanzo.
Uvamizi wa Lugola nusula umtoe roho mmiliki wa baa. Naam. Katika habari picha kimeonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari nje ya viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam jana mara baada ya kutolewa kwa uamuzi wa kesi ya kupinga kuvuliwa ubunge kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Lissu alivuliwa ubunge kwa madai ya kutojaza fomu za mali na madeni na kutohudhuru vikao vya bunge. Naam, gazeti hilo la Tanzania Daima, fikra ya kinifu, namna ambavyo limeandika katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Majira nalo laandika Biteko aiagiza tume kuandaa utaratibu, CUF ipo tayari kuzungumza na wapinzani kuingoa CCM, wenye viti serikali za mitaa wasio na sifa kukatwa jela miaka 50 kwa kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi, wakulima wa korosho kulipwa madeni kabla ya msimu kuanza, watumishi Gunga wasitishwa mishahara. Lakini pia Ndugai asema hakuambiwa alipo Lissu. Lissu agonga mwamba kwa Spika Ndugai, maombi yake yakataliwa, yamtoa jasho Jaji Matupa, asema kesi imempa wakati mgumu kuandika maamuzi. Mbowe tumesonga mbele, Mbowe tunasonga mbele. Naam, gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Jamhuri nalo laandika kumwenzi Mwalimu Nyerere. Naam, kwa namna gani? Picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mgeni wake Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda wakiwa katika picha ya pamoja baada ya wanafamilia Mwalimu Julius Nyerere wakati wa uzinduzi wa jengo la taasisi ya Mwalimu Nyerere jijini Dar Septemba 6 mwaka 2016. Waliokaa kutoka kushoto ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Joseph Butiku kulia. Naam, ni gazeti la Jamhuri. Magari ya zimamoto kutengenezwa nchini, Mzalendo inavyosalitiwa na jumuiya ya kimataifa. Naam. Mimba za utotoni tishio Tarime na Rorya, aliyeua mkewe mahakamani leo. Naam. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Jamhuri limeandika, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji wa ITV, tukiachana na gazeti hili la Jamhuri, tunaangalia gazeti la The Guardian nalo laandika waziri waunda task force kunusuru mto Rufiji, lakini pia taratibu za mwili wa Mugabe kuletwa kutoka Singapore za kamilika. Jerumani yatoa msaada wa bilioni 32.7. Waziri mkuu awataka wawekezaji kutoka Cuba kuja kuwekeza katika idara ya utalii pamoja na sukari. Naam. Katika habari picha ikionyesha wanawake mbalimbali wajasiriamali wakionyesha bidhaa zao kwa kaimu balozi wa Marekani Dr. Amy Peterson katika siku ya hapo jana. Wanawake hao walipata mafunzo yaliyowezeshwa na ubalozi wa Marekani, lakini pia wapo ambao waliweza kupata fedha mara baada ya kuibuka washindi wa shindano la tuzo ya biashara. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Guardian limeandika, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Daily News katika kurasa zake za mbele nalo laandika na wanawake bado, habari picha ya wanawake mbalimbali walioshiriki katika tuzo wakiwa na kaimu balozi wa Marekani nchini Dr. Amy Peterson pamoja na viongozi mbalimbali wakionekana hapa katika picha pamoja wakifurahia jambo, lakini pia sakata la vibali vya sukari na uzalishaji wake, namna ambavyo hatua mbalimbali zimefikiwa, lakini pia mahakama maombi ya Tundu Lissu ya gonga mwamba. Naam, gazeti hilo nalo laandika, gazeti la Daily News katika siku ya leo, mtazamaji wa ITV. Mkutano, maandalizi ya mkutano ya wakuu wa polisi katika nchi mbalimbali za kamilika. Mkutano huo unategemea kufanyika katika siku ni mkutano wa 21 kufanyika katika siku katika mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo mwenyeji wake anategemea kuwa IGP Simon Nyankoro Silo. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Daily News linavyoonekana, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yameandika habari zake katika kurasa za mbele, na sasa tugeuzie kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani. Nipashe laandika Ramos afikia rekodi ya Korsila, lakini Kaseja atoa siri ya penati miaka 19. Yanga yasaidiwa kuimaliza Zesco, yathibitisha kupokea taarifa kutoka bodi ya ligi kuu kuhusu mabadiliko yaliyofanyika ili kuhakikisha Zesco inakufa. Naam. Gazeti la Nipashe, mtazamaji wa ITV, katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi, Boko Kagere wabadili kanda, lakini pia Taifa Stars vicheko tu. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi limeandika katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo nalo laandika Simba Mtibwa kukipiga Ijumaa, Nadal bingwa US Open, Stars gumzo bungeni. Naam, Oliech ataka fidia Gor Mahia. Amavubi ya saka makundi kombe la dunia. Wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza jana kujiandaa na mchezo wao ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zesco ya Zambia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mwisho mwa wiki hii. Naam, gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mtanzania nalo laandika Alakeli ategemea Ustaz Jela Makonda amkabidhi Kaseja shilingi milioni 10. Simba FC ndiyo kwanza kumekucha. Naam, imekuwaje mpaka Simba kuandika ndiyo kwanza kumekucha? Majibu yote utayapata katika gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Uhuru nalo laandika Yanga kujinoa kwa Toto leo na Messi kuongezwa mkataba shilingi milioni 10 fedha alizopewa Kaseja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama zawadi. Kaseja amtaja Ndayiragije. Naam, alamba mamilioni. Aussems abadili dozi Simba, udhamini ligi kuu hauna masharti. Naam, zawadi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akimkabidhi zawadi shilingi milioni 10 golikipa wa timu ya Taifa Stars Juma Kaseja ofisini kwake siku ya hapo jana, mtazamaji wa ITV. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru linavyoonekana, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Tanzania Daima nalo laandika Kaseja afunguka siri kuzuia penalti, lakini pia kocha Burundi apagawa na umati taifa. Buku tatu tu Yanga versus Zesco United kutesti mitambo kwa Toto leo. Zahira aita mashabiki taifa leo. Naam. Ratiba ya VPL yaitesa bodi ya ligi. Naam, gazeti la Tanzania Daima fikra yake nifu katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti la Majira nalo laandika TPLB ya zionya club zitaka zifuate kanuni mpya, watakaokiuka kushushiwa rungu kali. Aussems ahidi kutoa dozi kwa Mtibwa. Naam, anasema Konda amkabidhi Kaseja milioni 10. Gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa ITV. Naam, kumradhi, gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo na burudani. Tuhitimishe kwa kuangalia namna ambavyo gazeti la Jamhuri limeandika katika kurasa zake za michezo na burudani. Msondo Ngoma ilikotoka. Naam, mitego kwa makocha wageni 2019 2020. Katika habari picha pakimuonyesha Jackson Mayanja, Mwinyi Zahera, Patrick Aussems na Otieno Ndayiragije. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Jamhuri limeandika katika kurasa zake za michezo na burudani.